Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Mange Kimambi na maoni ya watu baada ya kuwa amemshambulia Harmonize na kusema kwamba ananunua views. Acha nikusomea ujumbe haraka haraka wa Mange Kimambi afu tukaone maoni ya watu walikuwa wanasema nini, wamemsupport au wamemkataa. Mange Kimambi amesema kwamba Harmonize, hebu acha huu ujinga wa kununua views, sasa unamdanganya nani? Sasa Killy ana views milioni 1.3 ila ana trend namba 10. Hamisa yuko na views 500,000 ila ana trend namba 2 na likes kamzidi. Akasema kwamba uwe unanunua trending likes na comments, la sivyo unajaibisha tu. Like serious, what's the point of this? Akasema kwamba it shows kuwa hujiamini na ukubali level yako, una force kuwa mkubwa hadi unaboa. Nimetokea tu amesema nimetoa tu mfano wa hii akili, ila we mwenyewe umefanya the same thing kwenye video yako ya Sandakalao, eti umewapita views kina Alikiba na Diamond, ila trending umeshika mkia, hata top 5 hukufika, likes na comment umeshika mkia. Bwana unajaibisha tu, mbona hukupost trending na ukaposti tu views za maroboti? Kama dadako nakwambia hivi, acha huu ujinga, haikusaidii kitu, inakufanya tu uonekane mshamba. Yaani watu walikuwa wanaomba sana niongelee kitu toka last week, nikapotezea nikasema labda dogo langu aliona tu views, aliona tu aibu kupitwa na Zuchu, ikabidi anunue views ili asidhalilike sana. Nikasema nitamstahi tu mdogo wangu. Leo hii tena naona kafanya ili Misa apitwe na Killy, nikasema huyu sasa ana matatizo. Nasema kwamba jamani, mi ndo maana nawaambia watizi acheni ushamba views za YouTube. Anasema kwamba it does not mean anything. Anasema oneni sasa, ila nimeelewa kitu. Harmonize ana matatizo, hayuko kufanya mziki wake, yuko busy kushindana na watu, kitu ambacho ndo kinamwangusha. Anasema kwamba Harmonize, you know why Kiba amelast in the game for so long? Anasema kwamba you know why Kiba hata apotee miaka 10, siku akirudi mafansi wake wanapagawa as if he never left. Anasema kwamba ni sababu yule anaishi kivyake, hana time na ushindani na mtu. Wewe unaweka energy kubwa kushindana mpaka unafanya mambo ya aibu kama haya. Yaani 2 weeks ago wewe na Diamond mlikurupuka mlivyoona tu Kiba ana trend. Fanyeni mziki wenu, acheni kushindana na Kiba. Haya mambo ya kununua views hata Wasafi washasahau, bado yapo, wewe tu umearudisha upya. Anyway, wakulomiwa ni hao hao Wasafi ndio walikufundishaga haya mambo. Anasema kwamba anyway, YouTube wako makini sana, eventually watashtukia hizi views na wataziondoa. Jamani, mkitaka kumjua alinunua views ni kwenye trending likes na comment, atakuwa na views kubwa, lakini trending anapita na wenye views ndogo, wanampita kwenye likes na comment hizo. Huu ulikuwa ni ujumbe wa mwanadada Mange Kimambi kwenda kwa Harmonize kwamba amenunua views kwa mara nyingine tena. Huyu hapa kaja kusema kwamba mwambie kabisa akome, aache hiyo dharau. Huyu anasema kwamba hapo leo atashtuka, ataenda kuvuta misigara yake kwa hasira. Anasema kwamba sasa mbona inawauma wakati wewe mwenyewe Mange ulisema siku ile kuwa hakuna mtu anayeweza kununua views, hebu tutolee ushuzi wako hapa. Anasema kwamba dada wa taifa akasema unanipaga raha sana we dada kwa kusimama kwenye ukweli. Unasema kwamba dada wa taifa kasema unanipaga raha sana we dada kwa kusimama na ukweli. Mange Kimambi akamjibu kwamba hebu nitolee amemjibuje huyu hapa, alisemaje? Mange Kimambi akaja kumjibu, alikuja akasema kwamba hana ukweli wowote huyu fala tu, si alimtetea Mondi kuwa viewers hanunuliwi leo kulikoni? Mange Kimambi akamjibu kwamba hebu nitolee ufala mimi, nilichomtetea Diamond ni kwamba hana uwezo wa kushusha views za watu za mtu. Sasa hiyo inahusiana nini na mtu kununua views? Unasema kwamba ila kuna siku kama sikosea ulisema mtu hawezi kununua views. Unasema kwamba wewe nawe hueleweki, mara ulisema YouTube huwezi kununua views, ila hii kampuni kubwa sasa unasema kanunua views ili weje? Hapa andika vitu ambavyo sivielewi kidogo, lakini watu kuna wengine wanamkataa. Ulituambia kwamba haiwezekani mtu kununua views. Unasema kwamba ila nakumbuka kama mlisema views hawanunuliwi na sijui nimekosea tena dada kusupport. Anasema kwamba amkeni amkeni, mwizi kakamatwa uwi. Unasema kwamba hili swala la views mtachanganya kipindi Mondi ana hizi skendo. Anasema kwamba kipindi Mondi ana hizi skendo Tulikubaliana hakuna kitu kinaitwa kununua views, nao Konde kawasha moto, zinarudi tena kiaje? Unasema kwamba ila wenzao washacha, yeye ndio anafanya nao, badala waingize pesa kwa kupitia kazi, badala yake wao ndio wanatoa pesa kununua views. Wanasema kwamba hasa, lakini wewe si ulisema views haziwezi kununuliwa, lakini au sio? Du, dada Mange unatuchanganya. Wanasema kwamba ulituambiaga haiwezekani kununua viewers na hisi hamu kanunua kukujibu kwa vitendo. Mange Kimambi akamjibu kwamba lini nilisema mtu hawezi kununua views YouTube? Hivi mnasomaga anachoandika ama? Nilisema hakuna mtu anaweza kushusha au kupandisha views za mtu mwingine. Sasa hiyo inahusiana vipi na mtu kununua views? Nasema kwamba kwa hiyo Mondi katupiga nyimbo zake ilikuwa zikipiga mamilioni kiujanja ujanja. Ommy Dimpoz alituambia haka kamchezo Mondi anakafanya tukabisha, sasa anafanya wanafunzi wake ndio tuwapiga kelele. Wanasema kwamba si wewe ndio ulisema mtu hawezi kununua views, tena leo eti kanunua views. Mind your own business sister, usitusumbue. Wanasema kwamba kwani ukiview lazima ulike au comment? Wanasema kwamba watu wa Mtwara mna fujo. Wanasema kwamba kuna maroboti wana view. Wanasema kwamba Harmonize ana mambo ya ajabu sana. Wanasema kwamba ila YouTube na unanunuaje views jamani, mbona mnatuchanganya? Wanasema kwamba Mange Kimambi hujielewi wewe, si kuna siku ulisema kwamba mtu hawezi kununua views, mbona umegeuka tena shoga yangu, kulikoni? Wanasema kwamba mi labda kwenye training sawa, lakini kuiangalia views zinaendana na likes, comment na likes pamoja na comment, big no. Mimi mwenyewe wa kwanza kuangalia, ila sinaga muda wa kubonyeza likes wala comments. Mfano Insta home naangalia picha na video, ila sikumbuki mwaka gani nimeachia likes yangu wala comment kwenye picha yoyote au video. Anasema kwamba da, mwisho wa siku wamelaumiwa Wasafi. Sema yani jamaa anafanya vitu vya kijinga sana humu, ila ujinga wa hali ya juu, anajiita msanii mkubwa wakati ajiamini. Kwa nini ateseke kutafuta ukubwa wa mambo ya kijinga kama haya? Sasa ananunua views ili amdanganye nani? Mi ngoja nilale, kila kifikisha 2 millions mtaniambia, lakini hapana, hawa watu hawa ni moto kotea mbali. Unasema kwamba we Mange, wewe si ndio ulisema kwamba hakuna mtu anaweza kununua views YouTube? Jamani Konde tunakupenda, ila views kweli ni wakujaibisha, kununua views ni kujaibisha. Unasema kwamba kunywa soda naja kulipa dada Mange na kupenda sana. Unasema kwamba Killy ndo nani jamani, mbona atakuwa simjui msanii alafu anapata views wengi hivi. Unasema kwamba kama amenunua basi ni pongezi kwake, maana pesa anaitumia kwa kupata kitu cha halali kuliko kuiba. Hongera kwake. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo na mimi nitapita nayo. Na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Na kama ndio mara ya kwanza kutembea channel ya Tugeza Online, fanya kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunakupa nazo kila wakati.